E bwana, kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na Hamisa Mobetto kuonekana kuiga kitu ambacho Zarina Hassan alikifanya, na mara nyingi sana waga wanasema kwamba Hamisa Mobetto anapenda sana kuiga vitu ambavyo anavifanya Zari. Kuna moja kati ya picha ambayo Hamisa Mobetto alishawahi kupiga, yupo kitandani amelala hivi na anaongea na simu, anasema kwamba hiyo picha hata Zarina Hassan alishawahi kupiga. Akasema kwamba Hamisa Mobetto anapiga picha design kama yupo kwenye pozi fulani vya amazing kweli kweli. Anasema watu akasema kwamba hizo picha ambazo Hamisa Mobetto anakuwa anazipiga Zarina Hassan pia alishawahi kuzipiga. Kwa hiyo Hamisa Mobetto kashakuwa mtu wa hivyo, yani kila kitu ambacho anakifanya basi kwa namna moja au nyingine kinakuwa ni copyright ya kile kitu ambacho amekifanya Zarina Hassan. Sasa kama wewe kweli ni mfuatiliaji wa Together Online, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba juzi juzi hapa nimetoka kukuletea video tofauti tofauti ambazo zinamuonesha Zarina Hassan yupo nyumbani ye pamoja na familia yake, au sio? Ambapo walikuwa wana furaha wakifanya vitu tofauti tofauti, lakini kimojawapo kilikuwa walikuwa wanacheza hii ni challenge ya inaitwa TikTok, au sio? Inaitwa TikTok. Sasa hii hapa hivi ni challenge ambayo ni watu wengi wanaifanya, au sio? Yaani si tu kwamba mwanadada Zarina Hassan, hapana, bali ni watu wengi wanaifanya. Lakini kwenye hiki kipindi kigumu cha corona, Zarina Hassan alionekana kwamba yeye yupo na familia yake anaenjoy, na kitu ambacho alikuwa anakifanya ni hicho, au sio? Sasa kikubwa ambacho leo tena kimezua gumzo ni kwamba Hamisa Mobetto naye kaamka akakusanya watoto wake wote wawili na ameanza naye pia kucheza hiyo TikTok challenge, au sio? Ndo kitu ambacho kimeweza kuleta gumzo kweli kweli na watu kumshushia mapovu. Kuna huyu hapa wa kwanza anasema kwamba oho, na yeye tena kaanza kuiga kwa Zari. Unaona kwamba oho, kwamba huyu Mama D na yeye kaanza kuiga kwa Zari, akaweka vimoji fulani vya kucheka na kukimbia. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba Dylan hata elewi nini kinaendelea kwamba hapo unavyomwona huyo mtoto wa kiume Dylan, mtoto ambaye amemzaa yeye pamoja na Diamond, anasema kwamba hata jui nini ambacho kimeendelea. Kuna mwingine akasema kwamba da, wamemgeza Zari. Wamemgeza sasa, wamemgeza sijui ndo nini, lakini Naisa hapa anasema kwamba wamemuiga Zari, au sio? Ya, sasa huyu hapa mwingine akaja akamjibu akasema kwamba hiyo challenge si ya Zari bali anasema kwamba hiyo challenge sio ya Zari na Zari hakuianzisha, ni challenge ambayo kila mmoja anaweza akaifanya. Acha kuropoka ropoka wewe, unaona eh? Kwamba hiyo challenge ambayo anaifanya hapo mwanadada Hamisa Mobetto si ya Zari, au sio? Anasema kwamba wacha kuropoka ropoka wewe. Kuna mwingine akasema kwamba anapambana kweli kweli kumuiga Zari huyu hadi anatia huruma, watoto wenyewe hata wajui nini kinaendelea, unaona. Huyu hapa anasema kwamba kitu ambacho anakifanya Hamisa Mobetto anapambana kweli kweli kumuiga Zari, na hata watoto wanatia tu huruma kwa sababu hawajui nini ambacho kinaendelea. Kuna mwingine akasema kwamba du, mbona hakuanza kabla ya Zari, wai kamuiga tu Zari huyu. Unaona kwamba mbona Hamisa Mobetto hakuanza kucheza kabla ya Zari? Kwa nini amemwona tu Zari amefanya na yeye ndo amekurupuka kufanya? Kwa huyu hapa anasema kwamba kwa nini hakuanza kabla ya Zari? Kwa hiyo atakuwa amemuiga Zari, au sio? Anasema kwamba this girl copy Zari a lot. She want Mama T life so bad. Unaona kwamba anasema kwamba huyu mwanamke anakopi kwa Zari vitu vingi sana. Anasema kwamba anataka maisha Mama T kwa uchungu mno, au sio? Yani anataka yale maisha ambayo anaishi mwanadada Zarina Hassani kwa uchungu mno. Kuna huyo mwingine anasema kwamba linapenda kuiga hili lidada jamani. Kuna mwingine akasema kwamba wasiojua maana ya challenge ndo hao ambao wanasema wanamkamuiga Zari, lakini challenge ni ya wote, au sio? Hata huyo Zari kaiga pia kwa mtu jamani, unaona. Maanake huyu hapa anamtetea Hamisa Mobetto na kusema kwamba ambao hawajui maana ya challenge watasema kwamba Hamisa Mobetto kamuiga Zari, lakini challenge ni ya wote, hata huyo Zari naye pia kaiga sehemu fulani. Kuna mwingine akasema kwamba lifestyle ya bi mkubwa Zari Hamisa Mobetto anaitamani kweli kweli, kwamba lifestyle ya Zarina Hassani lifestyle anasema kwamba Lifestyle ya Zarina Hassani Hamisa Mobetto anaitamani kweli kweli. Kuna mwingine anasema kwamba huyu Hamisa kumbe wanamsemaga kweli, Zari kafanya juzi na yeye sasa hivi kafanya na watoto wake. Du, hehe. Unaona kwamba kumbe Hamisa Mobetto vitu ambavyo wanamsemaga waga ni vya kweli, waga ni mtu fulani wa kupenda kuigaiga. Akiona kitu fulani kwa mwenzake basi na yeye lazima akifanye, akiona hiki kwa mwenzake lazima naye akifanye. Sasa anasema kwamba da, kumbe Hamisa Mobetto anamsemaga ni kweli, Zari kafanya juzi, leo naye pia akakusanya watoto wake kufanya. Kuna mwingine akasema kwamba anasema kwamba Zari hatamfikia hata kwa dawa, tafuteni tu posa ingine. Unaona kwamba Zari hawezi kumfikia hata kwa dawa, wajaribu kutafuta posa nyingine. Kuna mwingine akasema kwamba kameshaanza kuiga Zari haka hakana jipya hiyo, chuchunge tu, sijui ni nini sasa, lakini anasema kwamba Hamisa Mobetto kashaanza kumuiga mwanadada Zarina Hassan, au sio? Hana jipya. Kuna mwingine akasema kwamba kamuiga Zari jamani. Kuna mwingine akasema kwamba Zari anasumbua eh. Kuna mwingine akasema kwamba angefanya challenge before Zari, otherwise kakopi na kupost na kupesti, au sio? Kwamba Hamisa Mobetto angefanya hiyo challenge kabla ya Zari, lakini kwa sasa hivi amekopi na kupesti. Kuna mwingine akasema kwamba anything Zari does she must do, kwamba kila kitu ambacho Zarina Hassan anakifanya basi naye lazima akifanye. Kuna mwingine akasema kwamba Hamisa kwa kuiga hajambo kwelewele, anahitaji kwa uchungu lifestyle ya Zari na hata iweza ng'oo, unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba Hamisa look pregnant, kwamba Hamisa Mobetto mara kama anaonekana mjamzito mjamzito hivi nakuja na kataa mwenyewe nilikuwa naangalia hilo tumbo. Haya, kuna mwingine akasema kwamba akashaanza kumuiga Zari huyu. Kuna mwingine akasema kwamba wacha ajicheke kinyangu. Sasa sijui manake nini. Kuna mwingine akasema kwamba wengi wamefanya hiyo challenge, kina Monalisa nimeona kwa Hamisa yeye kamuiga Zari, watu bwana, kwamba hiyo challenge wameifanya watu wengi sana, wakina Monalisa kaifanya. Mimi leo pia nimeona hata nani huyo Quick Crack ameifanya yeye pamoja na masera wake, au sio? Kwa hiyo ni watu wengi kweli kweli. Sema tu mwanadada Hamisa Mobetto kwa vile ana historia sawa na Zari, kwa hiyo ndio maana wameamua kumjumlisha na kusema kwamba anaiga. Kuna mwingine akasema kwamba wanaosema kamwiga Zari hawajaenda TikTok, waone kama hiyo challenge wote wamemwiga Zari. Watu zaidi ya milioni 1 wamefanya hiyo challenge. Kwa hiyo Hamisa Mobetto asifanye kikwazo, ni Zari kaanza jamani, kwamba wakienda kwenye page ya Instagram ya TikTok utakuta hiyo challenge zaidi ya watu milioni 1 wameifanya. So Hamisa Mobetto yeye kufanya tu kabla ya Zari, ndo hivyo kaimuiga Zari. Kuna mwingine akasema kwamba kamuiga Zari. Kuna mwingine akasema kwamba kwa kuiga tu hajambo. Kuna mwingine akasema hana ubunifu. Kuna mwingine akasema kwamba huyu anapenda kuiga jamani, ka ndo maana vidimkosti. Kuna mwingine akasema kwamba kuiga hiyo kwio. Kuna mwingine akasema kwamba mwigilizaji tu huyo. Kuna mwingine akasema kwamba be creative mama, hacha kukopi na kupesti, au sio? Kwamba Hamisa Mobetto be creative, maana yake kuwa mbunifu, acha kukopi na kupesti. Kuna mwingine akasema kwamba Hamisa Mobetto familia ina raha tu hadi upande wa pili wanaona wivu, kwamba familia ya Hamisa Mobetto ina raha kweli kweli mpaka upande wa pili hiyo wanaona wivu. Kuna mwingine akasema kwamba hii challenge kwa Bongo wameanzisha Clouds FM, kwamba hii challenge kwa Bongo wameanzisha Clouds. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.